Naam, basi mpenzi mtazamaji, leo nimerudi tena shamba kuendelea na kipengele cha unyunyiziaji wa dawa katika mazao ya ufuta. Kama unafuatilia chaneli yangu kutoka mwanzo mpaka hapa, basi kwamba tulianza na hatua mbalimbali za kilimo cha ufuta katika shamba hili la majaribio ukubwa wa eka 3. Sasa leo nipo katika kipengele cha unyunyizaji dawa kwa kiwango cha ufuta ambacho kilichofikia sasa, kama unavyoona huu kwamba umefikia hatua ya kunyunyiza dawa za kwa ajili ya kukinga magonjwa ikiwepo ukungu, dawa za kufukuza wadudu, mpenzi mtazamaji, pamoja na dawa za kukuza, yani booster, kwa kiwango cha mmea, kwa kiwango kilichokuwepo hapa, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo basi, mpenzi mtazamaji, naomba tuendelee kwa pamoja ili kuweza kuona kinachoendelea, mpenzi mtazamaji, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kuona zaidi chaneli zitakazo pale vipengele vya clip zitakazoendelea, mpenzi mtazamaji, ili uweze kuona hatua zote za kilimo cha ufuta kama nilivyokuambia. Na niliahidi kwamba nitaendelea na zoezi la kuonyesha viklipu zote katika chaneli yangu hii ya kilimo mwanzo mpaka mwisho, mpaka kiwango tutakachoona kwamba tutavuna kiasi gani. Kwa kujua ukubwa wa kiwango cha eka 3 tutatoa kiwango cha kiasi gani, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo naomba tuendelee kwa pamoja kufuatilia chaneli yangu wakati tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua, mpenzi mtazamaji. Basi endelea kunifuatilia.